Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mtazamaji, ni kwamba yafuatayo ni majina ya wasanii ama wanamuziki kutoka Tanzania waliotizamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube mwezi Septemba, namaanisha kwamba mwezi wa 9 mwaka 2023. Wa kwanza ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ambaye amefikisha watazamaji ama views milioni 33. Wa pili ni Zuchu ambaye ana views ama watazamaji milioni 15.8. Namba tatu ni mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy amefikisha watazamaji milioni 14.4. Namba nne ni mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy maarufu kama Chui. Huyo bwana ana views milioni 13.3. Namba tano ni mwanamuziki Jux mzee wa Enjoy. Mzee wa Enjoy ana views milioni 13.3. Huyo ameenda sambamba kabisa na mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy. Namba sita ni mwanamuziki Mbosso Khan. Huyo ana views milioni 8.58. Namba saba ni Jay Melody. Jay Melody ana views milioni 8.19. Namba nane ni Alikiba. Alikiba mzee wa Yo ana views milioni 8.14. Namba tisa ni Marioo. Marioo mzee wa Bia Tam, mzee wa DX. Baba Paula huyo. Huyo bwana ana views milioni 6.78. Na wa mwisho kabisa ni mwimbaji wa nyimbo za gospel kutoka Tanzania Malkia Rose Muhando ana watizamaji ama views milioni 4.24, views milioni 4.24. Na hao ndio wanamuziki kutoka Tanzania waliotizamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube mwezi Septemba mwaka 2023. Nimeona pale kuna comment pale ya jamaa anaitwa Jackson anasema kwamba yupo Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Anasema kwamba nimeona hapo Harmonize yupo nafasi ya tatu, amezidiwa mpaka na mwanamuziki Zuchu kutoka lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli namba moja, anasema kwamba kiukweli nilijua tu kwamba namba moja ni lazima itashikiliwa ama itakamatiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Huyo ndo bigi, huyo bigi ama mwamba wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, mzee wa Achi, mzee wa Shu kama unavyoona hapo ameshikilia namba moja kwenye miongoni mwa wasanii 10 kutoka Tanzania ambao wametizamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube mwezi Septemba mwaka huu 2023. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma anasema kwamba kiukweli nampa hongera nyingi sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kushika namba moja, namba mbili akiwa ni msanii wake ambaye ni Zuchu yuko nafasi ya pili miongoni mwa wasanii waliotizamwa zaidi, wasanii kutoka Tanzania waliotizamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube mwaka 2023 mwezi huo wa 9. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Ruge.
Ruge anasema kwamba yuko Singida, anasema kwamba kiukweli Harmonize maarufu kama Konde Boy, usife moyo, umeshika nafasi ya tatu. Usife moyo, usife moyo, ipo siku Harmonize utashika namba 1, na maanisha kwamba utamshusha mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba Babalao ambaye alikuwa mwalimu wako ama alikuwa mwalimu wako kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kudondosha comment hapo chini, maoni kuhusu wanamuziki ama wasanii waliotizamwa zaidi, wasanii kutoka Tanzania waliotizamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube mwaka 2023 huo mwezi wa 9, na maanisha kwamba mwezi Septemba. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Naweza kaanza kuvuta sigara sasa hivi Marekani. Nakoa tu fresh. Yes.
Bwana, leo nimewakutanisha tuzungumze ni nani mwamba kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania kati ya Harmonize na Rayvanny. Wote hawa bosi wao alikuwa moja, sawa au sio? Sasa Mr. Pimbi, nianze na wewe kama msemaji wa Rayvanny. Labda ni nani mkali hapo kati ya Rayvanny na Harmonize?
Ukimchukua Rayvanny ukamchukua na Harmonize, si ndio bana? Kwangu mimi naweza nikasema kama hawa kama mtu na ndugu. Umesoma, lakini kila mmoja ana muziki wake na kila mmoja ana package yake. Sawa. Kwa hiyo alivyokuwa navyo Rayvanny, Harmonize hawezi kuwa navyo. Na alivyokuwa navyo Harmonize, Rayvanny hawezi kuwa navyo. Kwangu mimi ninachokiona, sawa bana, hawa wote ni wasanii wazuri. Na hawa wote wametoka kwa heshima moja. Sawa. Na hawa wote ni zao moja. Na hata wanachokifanya kwenye media, kwenye mitandao, jinsi muziki wao unavyopeleka, ukiangalia kwenye nidhamu, Rayvanny ana nidhamu na busara kubwa sana. Ukienda kwa Harmonize ni hicho hicho kitu. Sawa? Ukienda kwa Rayvanny hana skendo za ajabu ajabu. Ukienda kwa Makonde ana viskendo vyake ambavyo katikati hapo kidogo vikitaka kumharibia hadi muziki. Umeelewa sijui? Kwa sababu kila mmoja ana package yake. Lakini ukienda kwenye mata, hawa wote ni wasanii wakubwa, hawa wote ni wasanii wazuri na kila mmoja amefanya vizuri kwa muda wake. Ila kwa sasa hivi lazima tumweke mbele Harmonize kwa sababu tu kwa jinsi namba zake zinavyosoma na jinsi alivyochachuka chachuka na jinsi muziki anavyopeleka, lakini yote kwa sababu tu amuogopi nani? Bigi. Lakini kama ingekuwa Rayvanny naye angetoa huu mshipa fulani hivi wa kumuogopa ogopa mtu fulani yule, mimi nakwambia Rayvanny na pamoja na Harmonize, mimi nakwambia hata sasa hivi wanakaa sehemu moja wanapiga story. Lakini sasa naweza nikasema hata Harmonize na Rayvanny ndio wanapiga story, wanabadilishana mawazo, lakini mimi siamini kama bado Harmonize anapenda jinsi gani Rayvanny anavyojirudi kwa Bigi. Kwa sababu mimi naamini kama Rayvanny angeachana Bigi moja kwa moja, hizi pacha zingekuwa sehemu moja. Lakini sasa kama wewe uko na Bigi, mi Bigi mpinzani wangu, hatuwezi kukaa sehemu moja. Kwa hiyo tutakuwa tuna share story nini na vitu vingine nini fresh, lakini mwisho wa siku tukikaa pamoja, wewe nakuona nyumbani kwa mshua yule yule wa zamani ambaye ameshatusulubu sana kipindi hicho. Kwa sababu Rayvanny mimi ninachokijua mpaka sasa hivi ametoka mjomba wangu, sasa ametoa B na point kadhaa, si ndio? Sasa umeshatoa B na point kadhaa, unafanya nini tena? Sitaki kupepesa macho. Hata ukiangalia Tanzania tuzo ya BET hana Harmonize. Anayo nani? Rayvanny, si ndio? Yaani Mwambino mwenyewe na ukubwa wake wote ule hana hiyo tuzo
ya BET.
Na hizo ndoto sasa hivi nadhani zimeshakufa kwa sababu umri umeshaenda, madini hamna. Mnasoma? Lakini Rayvanny kaipata tuzo kipindi iko mtoto mdogo. Sasa wewe jiulize, Rayvanny kapata tuzo ndani ya miaka 6 nyuma au 5. BET nayokuambia. Kipindi kwa wapi? Kwa Wasafi.
What's up, everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your